Yahaya Mohamed Mkazuzu, wewe ni miongoni mwa waandishi wa habari za michezo waandamizi na ni miongoni mwa Watanzania ambao wamepata nafasi ya kutazama kupitia television michezo ya kimataifa jana ya Simba na Yanga, ambapo ni wawakilishi wa Tanzania katika michuano ya Klabu Bingwa Afrika na Shirikisho. Simba Sports ana qualify kwa alama 10, mchezo mmoja mkononi, akiwa amepata sare ya ugenini baada ya kutoka sare ya 1-1 dhidi ya Bravos ya Angola. Kwa namna ambavyo Simba amecheza michuano hii ya makundi katika michezo hii mitano, unamuona akienda kuleta ushindani katika robo finali na kufika mbali zaidi kwa kikosi chake ambacho amecheza nacho chini ya kocha Fadlu Davids.
Ya, mimi binafsi nawaona Simba wana uwezo mkubwa wa kuonyesha ushindani kwa sababu ukiangalia timu nyingi ambazo zinashiriki michuano hii ya kombe la shirikisho, nyingi zipo kwenye level hiyo ya Simba, hazijapishana sana, na the way unavyowaona Simba wakicheza pia wanakushawishi kuona kwamba ni timu ambayo inafanya vizuri, kwa sababu ukiangalia timu ambayo katika michezo yote mitano pasipo kujalisha amepoteza au vipi, lakini ana uwezo wa kufunga. Hilo ni jambo moja kubwa, lakini faida kubwa ambayo Simba wanayo nyuma yake ni ile experience ya michuano. Huu ni msimu wa 6 mfululizo Simba wanaingia hatua ya robo fainali ya michuano ya vilabu barani Afrika. Ukiangalia sidhani kama zinazidi timu 4 ambazo zimefanya hivyo kwa misimu yote 6 kwenda hatua robo fainali. Kwa hiyo hiyo ni status ambayo pia inapeleka kwa wapinzani kwamba hii ni timu ambayo ya kuchungwa. Lakini ukiangalia kwenye timu ambazo zipo kwenye michuano ya kombe la shirikisho, Simba pia ni timu ambayo ilikuwa imepewa daraja la juu, kwa maana kwenye zile poti ilikuwa poti A. Hiyo tu inatosha kuonyesha kwamba sio timu ya kawaida katika level yake. Kwa hiyo kwa swali lako ni kwamba Simba ina uwezo wa kufanya vizuri, na zaidi Simba inasukumwa na mafanikio ya Yanga katika michuano hii ya kucheza fainali. Kwa hiyo ili waonekane wao wamefanya kitu, lazima nao pia wacheze fainali. Nafikiri inawasukuma zaidi pia Simba kufanya vizuri.
Che Malone Fondoh amekuwa gumzo jana baada ya kutoa boko ambalo lilizaa goli, lakini story kubwa sio tu kutoa boko kawaida, lakini amefanya hivyo kwa zaidi ya mara moja. Unaona ana shida gani sasa hivi?
Mimi nafikiri shida ya sio ya Che Malone, ni shida nafikiri mimi ya kimfumo, kwa sababu mpira wa kisasa sio tena, hatuna mpira ule wa mabeki kudele, yani beki akiipata ipige mbele. Mfumo wa sasa hivi unahitaji wacheze. Ndio maana unaona hata makipa wengi pia sasa hivi wamekuwa sometime wakiingia kwenye kutengeneza makosa ambayo mtu anasema kwani hapa sangepiga mbele tu, lakini kwa sababu anatakiwa apige pasi. Kwa hiyo Che Malone ni beki ambaye pia naye anapenda kucheza, anapenda kupasia na ana uwezo mkubwa wa kupasia. Huyu huyu ambaye jana kawazingua mashabiki wengi wa Simba ndo huyu huyu alipiga pasi ya maana kwenye mechi iliyopita, ikaenda ikasababisha goli likapatikana. Kwa hiyo kwa namna ambavyo Che Malone anacheza lazima makosa mengi haya yafanyike. Lakini ukimwangalia yeye kama yeye unaweza ukamhukumu kama yeye. Angalia magoli yote mfano Simba ambayo amefungwa kwenye michuano ya kombe la shirikisho msimu huu, yote ni makosa ya mabeki. Che Malone hili inaweza kuwa ni goli la pili, anasawazisha, japo amekuwa akifanya makosa ambayo pia hayazalishi goli, lakini anafanya makosa. Lakini ukiangalia Simba wamefungwa dhidi ya Constantine, angalia alijifunga Hamza, lakini mpira mwingine pia ulipigwa ukamgusa beki tena ukaenda goli la Simba wakapotea. Kwa hiyo beki ya Simba imekuwa ikitengeneza makosa na ni kwa sababu ya namna ambavyo wanatengeneza. Lakini bado uondoe ukweli pia Simba kupitia David Fadlu amejitahidi kutengeneza safu nzuri ya ulinzi. The way ambavyo wanavyocheza, wanacheza kisasa. Ni timu ambayo kuanzia nyuma inacheza, inapiga pasi kuanzia nyuma. Kwa hiyo ukiwa kwenye mazingira hayo, ukipata wachezaji ambao wanafanya pressing kwa hali ya juu, ni rahisi wewe kutengeneza makosa. Kwa hiyo Che Malone anahukumiwa zaidi na staili yake ya kucheza ambayo soka la kisasa ndilo ambalo linahitaji zaidi. Soka la kisasa lihitaji beki ambaye akipata mpira yeye anapiga mbele. Anahitajika beki ambaye ana uwezo wa kupiga pasi, beki ambaye ana uwezo wa kumpunguza mtu, lakini sasa riski yake ndio ipo kwa namna hiyo.
Kwa upande wa Yanga ambao ni wawakilishi wa Tanzania katika michuano ya Klabu Bingwa Afrika, tumaini lao pekee limebakia mechi za mwisho zaidi ya MC Alger ambao watacheza tarehe 18 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, wakihitaji ushindi tu, na MC Alger ili afuzu anahitaji sare tu. Unaona mchezo wa namna gani na Yanga ana nafasi ya kufuzu? Kwa asilimia ngapi unampa nafasi ya kufuzu?
Yanga ana nafasi kubwa ya kufuzu. Kwa sasa hivi mimi nampa ni 70% kwa 30. Kwa sababu bahati nzuri ama kitu kizuri kwa Yanga ni kwamba alianzia usingizini Lakini anaamka, yani ameamka kwenye nyakati mwafaka. The way alivyokumbushwa, alikumbushwa kwa sababu Yanga tayari ilikuwa na daraja lake. Nafikiri daraja lile lilileta mazoea. Mimi nasema mara nyingi mafanikio huwa yana tabia kukinai. Kwa hiyo kuna namna ambavyo walishaona sisi ni wakubwa tunaweza tukafanya chochote, lakini wakakumbushwa kwamba hii ni football, mnaweza mkaadhibiwa pia. Kwa hiyo wakaenda wakaamka, wamepoteza, wakatoka sare, wameibuka kwenye kushinda. Mechi mbili mfululizo wameshinda nyumbani na ugenini. Hiyo kwao ni kitu kizuri. Wanaenda kukutana na MC Alger. Nawapa nafasi Yanga ya 70% kwa sababu rekodi na timu zetu zinapohitaji tukio mara nyingi zimekuwa zikifanikiwa, lakini lazima wawe na tahadhari kwa sababu MC Alger si timu rahisi. Ukiangalia mechi zake hata walizopoteza sio timu rahisi, ni timu ambayo inacheza vizuri. Kwa hiyo hata Yanga wenyewe wanaweza wakajikuta kwenye nyakati ngumu kwa sababu ya pressure, kwa sababu naamini na wao watakuwa katika pressure kuona namna gani tunaweza tukashinda. Na kibaya zaidi ni kwamba tayari Simba ameshavuka, kwa sababu hizi timu hakuna namna ambavyo unaweza ukazitenganisha ushindani wake. Kwa hiyo kufuzu kwa Simba kutaiongezea hamasa Yanga na wao kuona namna gani wanaweza wakafuzu. Sasa ile pressure ya nje haitakiwi kuingia ndani ya uwanja. Ukiingia nayo ndani ya uwanja unaweza ukajikuta usikipate kile ambacho unachokihitaji. Lakini kimsingi Yanga nawapa nafasi kubwa ya kusonga mbele. The way wanavyocheza wanashawishi. Ukiangalia mechi ya jana, dakika 15 za mwanzo tayari walishatuma statement kwamba kuna kitu wanakihitaji ambacho walikipata kwenye mazingira ambayo haukuona hata ule mpira kama ulikuwa labda na mpira wenye madhara makubwa, lakini wanaenda wanapata goli. Baada ya hapo Al Hilal wanarudi kwenye mchezo, lakini Yanga still mwisho wa siku wanapata ushindi. Kwa hiyo nawapa nafasi kubwa, lakini bado mpira wa miguu umeshatukumbusha mara kibao kwamba hauhitaji mazoea na una matokeo ya kikatili. Kwa hiyo unaweza kuwa na nafasi kubwa, lakini unaweza ukashindwa kupata kile ambacho pia unachotaka, kwa sababu tumeshashuhudia mengi katika mpira wa miguu.
Kocha Sead Ramovic wa Yanga wakati anakuja na kwanza vizuri, kiasi cha wengi kusema kwamba viongozi wamefanya maamuzi ambayo sio sahihi kumuondoa Miguel Gamondi na kumleta yeye, naye sio kama chaguo sahihi kwa sababu hakuwa akifanya vizuri. Kwa namna timu inavyofanya sasa hivi, unadhani viongozi wa Yanga walifanya maamuzi sahihi?
Mimi kwa sababu nafikiri Gamondi hakuondolewa kwa sababu official za kimpira, kwa mtazamo wangu, kwa sababu ukienda kwenye mafanikio na the way Yanga ilivyo, Gamondi unaweza ukahoji why anaondoka. Nafikiri aliondolewa kwa sababu nyingine nje ya kile ambacho sisi tunakiona uwanjani. Morali ya timu inaonekana ilikuwa imeshuka, na sababu zinatajwa nyingi za wazi zilikuwa zinazungumzwa, wachezaji sijui walevi, wachezaji sijui hivi, zilikuwa zinatajwa. Kwa hiyo kilichotokea hapa baada ya kupoteza zile mechi nafikiri na wakaamua kumuondoa kocha, kilichotokea pale ni kwamba walikumbushwa wote. Kwa hiyo mimi moja kwa moja siamini kwamba Ramovic ndo ambaye Yanga hii, kwa sababu Yanga sisi tunaona ni ile ile. Yanga ni ile ile ishatengenezwa. Hata kwa mechi hizi 10 ni ngumu kusema kwamba kocha ameshakuja ameshabadilisha timu imefanya hivi. Yanga ni ile ambayo ilikuwa down, kafukuzwa kocha na kuondoka kwa kocha kunamshtua kila mtu. Anapokuja mwalimu mwingine, kila mchezaji anaamini sasa hapa hata mimi nilikuwa sipati nafasi, naweza nikapata nafasi kwa mwalimu huyu. Kwa hiyo kila mtu anataka kuonyesha. Ndicho ambacho kimekwenda kuiamsha Yanga. Yanga tumeona Yanga kwa sababu Yanga katika ubora wake ni ile ile na inawezekana haijafikia katika ile level ambayo ilikuwa imeshafikia ya juu. Kwa hiyo nachelea moja kwa moja kusema kwamba hichi kinachotokea ni kazi kubwa ambayo imefanywa na Ramovic, lakini bado pia sipuuzi uwezo wake na nafasi yake katika klabu ya Yanga. Kwa namna yoyote pia naye ana mchango wake, lakini nafikiri standard ya Yanga bado iko pale pale. Kocha anahitaji muda ili tuone je, kuna kitu tofauti anaweza kukileta tofauti na kile ambacho tunakiona, kwa sababu tunachokiona hiki hakuna ugeni wowote, ni kile ambacho tumezoea kukiona kwa Yanga, tena bado hakijafikia kwenye ile level ambayo tunaijua Yanga katika kiwango cha juu kabisa.